Tunaenda kwa somo wake Martin Kosgei ambaye atakuwa anatujuza ni vipi haswa katika kaunti ya Bomet matatizo ya maji yamekuwa namna gani, na namuona pale yuko katika eneo ambalo watu wanachota maji kwa pikipiki. Lakini kabla utueleze ya maji, tueleze kama wauguzi wamerudi kazini katika kaunti yako, Kosgei.
Naam, asante sana Hassan Mugambi. Kwa kweli ni kwamba katika kaunti ya Bomet ni kwamba wauguzi tayari wanaendelea na kazi katika hospitali ya Longisa, vile vile katika hospitali ya Ndanai, na hivyo kesho ni kwamba naibu wa rais William Ruto ataweza kuzuru katika hospitali ya Longisa ili aweze kuzindua rasmi mitambo ya kisasa ambayo itakuwa inatumika katika hospitali ya Longisa. Na sasa tukirejea hapa ni kwamba ukitazama hapa nyuma yangu unaona baadhi ya pikipiki aina ya bodaboda hasa wakipiga foleni hasa kuhakikisha kwamba wakazi wa Bomet wanapata maji. Kumbuka hii tu ndio sehemu moja ambapo wakazi wa Bomet wanatoa maji safi, na ukitazama hawa jamaa hapa kando ni watu ambao wanahudumu kama watu wa bodaboda ambao wanasafirisha maji katika hoteli tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Bomet. Sijui kama mpiga picha wangu pia anaweza kuonyesha kwamba maji hizi inatoka katika kampuni ya Bomasco ambapo wanauza lita 20 kwa shilingi 2 tu. Lakini sasa kutokana na hali ya ukame ambao umeendelea kukithiri nchini kwamba idadi ya maji sasa imeanza kupunguka kwa kiasi kikubwa. Kumbuka maeneo haya hasa inatumia maji kutoka msitu wa Mau, na hivyo basi kwamba hivi majuzi kumekuwa na mzozo katika msitu wa Mau, wengine wakisema kwamba misitu pale inaanza kuharibiwa, na hivyo basi inachangia pakubwa kwa ukosefu wa maji. Labda tupate tu maoni kutoka wakazi wa bodaboda au wahudumu wa bodaboda. Karibia tu hapo tuambie kwa majina unaitwa nani, alafu kazi hii mnaamkia saa ngapi kuhakikisha kwamba wakazi wa Bomet wanapata maji?
Pata maji, tunapeleka maji.
Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina anaitwa Wilfred Kiprono Chelule.
Nakushikia.
Sasa. Tunapeleka maji town, hoteli na kijiji cha Kekong, Kapkwen na vile vile hapa tunapata maji na laini ni refu mtoni. Haya, takumia.
Hapo umekaa kwa muda gani tangu asubuhi?
Nimekaa 2 hours hapa.
Labda tu ombi lako moja tu.
Ombi langu tufanye hizi maji ikue pressure hata pipe mbili hivi, alafu tu laini asifukuzwe laini.
Naam, kwa majina unaitwa nani? Haraka tu tuambie unataka.
Kwa majina naitwa Gilbert Anui. Nimekaa hapa tangu asubuhi, nimekaa karibu 2 hours. Maji hapa Bomet imekuwa shida, lakini kwangu naona ni faida kwangu sababu hapa ndio napata kazi. Sasa tunaenda karibu 2 kilometers ama to 10, 5, 10, 7 hivi kilometers tukipeleka hizo maji.
Naam.
Lakini faida tunaona sisi tuko sawa saa hizi, lakini wenyeji ndio wanaumia.
Ombi lako sasa la mwisho.
Tunaomba tu ile ombi yetu, tunaomba hii pipe siongezwe hapa, alafu iwekwe pressure ndio tukikaa hapa tusikae sana.
Naam.
Asante.
Naam, hayo ni maoni ya watu wa wanabodaboda ambao wamekuwa wakikita kambi hapa kuhakikisha kwamba wamesafirisha maji. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.